Karibu Tuzo Online.
Yes, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Tuzo Online. Mimi ni Zamoyoni Mbwale, nikukaribishe sana. Kwanza nikuombe radhi kutokana na muonekano wa picha hizi kutokuwa na ubora sana, lakini ni imani yangu pia utakuwa na nafasi ya kushuhudia kile ambacho kimetokea. Of course ni update za ligi ya wanawake ambayo hii leo imeendelea kwa michezo kadha wa kadha kupigwa katika viwanja mbalimbali kule Jamhuri Dodoma, Jenerali Isamuhyo, JKT Queens, lakini kule Nyamagana Ilulu mechi imeahirishwa. Sheikh Amri Abeid nako kulikuwa na mchezo ukichezwa kule, The Tiger Queens wakiwa wenyeji. Sasa nikujuze kile ambacho kimetokea kwenye ligi ya wanawake leo, lakini pia nitakupa nafasi ya kujua msimamo wa ligi baada ya matokeo ya hii leo. Tukianza na mchezo wa kule Mwanza, Yanga Princess amekutana na kichapo kutoka kwa Alliance Girls na kumfanya aendelee kuwa na wakati mgumu ama kuachwa zaidi kwenye eneo la kugombea ubingwa baada ya kichapo cha hii leo akiwa ugenini. Yanga Princess utakumbuka wametoka kumfurusha vilago kocha wao Sebastian Mkomwa. Kwa hiyo kwa hivi sasa timu ipo chini ya kocha msaidizi ambaye ni Fredi Mbuna, mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga. Lakini katika uwanja wa Jamhuri, moja ya mechi bora sana ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Simba Queens wakiwa ugenini dhidi ya Fountain Gate Princess ambao ndio walikuwa vinara mpaka mchezo unapochezwa hii leo. Matokeo, Simba Queens wanafanya comeback ya kibabe mpaka dakika ya 70, Fountain Gate wakiwa wanaongoza. Simba Queens wakachomoa goli la kwanza kupitia kwa Gentrix Shikangwa kabla ya beki Luti Ingosi kutupia kamba ya pili kunako dakika 84 na kuifanya dakika ya 80 na kuifanya Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, ushindi muhimu sana unaowafanya wasogee pale juu baada ya mchezo huo. Lakini katika uwanja wa mechi nyingine dume ni uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ambako JKT Queens alikuwa anacheza na Ceasiaa Queens. JKT Queens ndio timu pekee ambayo mpaka hivi sasa haijapoteza mchezo wowote ule kwenye ligi ya wanawake na imefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Ceasiaa Queens. Wakati mchezo mwingine ni The Tiger Queens wakiwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kule Arusha wamepokea kichapo cha mabao 2-0 kutoka kwa Babao Queens. Mechi nne hizo ambazo zimechezwa leo isipokuwa mchezo mmoja tu wa Amani Queens na Mkoa wa Queens ambao umeahirishwa. Na kwa matokeo hayo Fountain Gate ambao walikuwa wanaongoza wameshuka mpaka nafasi ya tatu baada ya Simba Queens kwenda kufikisha alama 30 kwenye nafasi ya pili, huku JKT Queens wakienda kileleni baada ya kufikisha alama 31 wakiwa wamekwisha cheza michezo 13. Fountain Gate ndiye ambaye anaenda kwenye nafasi ya tatu na alama zake 29 ambazo anaendelea kubaki nazo. Na ukitazama hapo juu Fountain Gate akiwa na alama 29, Simba Queens alama 30 na JKT Queens kinara ambaye hajapoteza mchezo wote anakuwa na alama 31. Unaweza kuona namna ambavyo vita inakuwa ngumu kweli kweli kumpata bingwa. Yanga Princess yeye anaendelea kuachwa kidogo kidogo akiwa na alama 22 ambazo anabaki nazo hizo hizo baada ya kichapo cha hii leo kutoka kwa Alliance ambaye anapanda mpaka nafasi ya tano na kumshusha Ceasiaa Queens ambaye amefungwa mabao 2-0 na JKT. Alliance anakuwa na alama 20, Yanga Princess alama 22 na Ceasiaa na alama 17. Baobao Queens leo ambaye amepata ushindi naye wa mabao 2-0 anapanda na kumshusha zaidi tena Siasia mpaka nafasi ya 7, yeye akienda nafasi ya 6 akiwa na alama 18, Siasia na alama zake 17. The Tiger Queens anaendelea kubaki kwenye alama 7 na nafasi ya 8, wakati Amani Queens na Mkwawa Queens wao wanaendelea kuburuza mkia. Amani Queens alama 4, wakati Mkwawa Queens alama 2. Hicho ndicho ambacho kimejiri siku ya hii leo. Ni kuombe tena radhi kutokana na muonekano wa